Hivi ulikuwa unafahamu ya kuwa licha ya mastaa wakubwa kimuziki ambao wanaweza kutolea na diss track ambao ziko na mileage kubwa sana, lakini mmoja mwasimu akiomba mahakama kuweza kumwamuru mpinzani wake asitumbuize moja kazi ambayo ni diss track kumhusu yeye, yani hii inaitwa Cease and Desist. Hiki ndicho ambacho hapo mwanzo kilikuwa kimeripotiwa na 100. Huyu jamaa ni music executive wa muda mrefu sana, lakini pia ni talent manager ambaye kupitia podcast inaitwa Clubhouse alizungumza kuwa rapper Drake ametuma cease and desist kwenda kwa rapper Kendrick Lamar ili asiitumbuize single ya Not Like Us kwenye Super Bowl halftime show ambayo imekuwa selected kutumbuiza kwa mwaka 2025 mwezi Februari huko New Orleans nchini Marekani. Kwenye hii session 100 alisema kuwa tayari Drake amekwisha kumtumia mtu huko cease and desist. Naona kama anajichimbia kaburi mwenyewe. Sasa kwenye watu ambao walikuwa wanapiga nayo story akamuuliza kwamba kwani amemtumia nani hiyo order? So Wack akasema kwamba Kendrick Lamar. So kwenye Super Bowl halftime show Kendrick hatoitumbuiza Not Like Us. Hapa Wack 100 akaendelea kwa kusema kwamba Drake ni kama amejaribu kuwafikia NFL kumtaka Kendrick Lamar asitumbuize kazi na kutilia mkazo kwamba hata kama Jay-Z atataka kuingilia hili swala kati, basi huenda ikawa ni ngumu kwa sababu hii ni oda ya kimahakama. Sasa kutokana na hii taarifa kuweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, mmoja wa wakilishi wa rapper Drake amekwisha kuzikanusha taarifa hizi na kusema kuwa hawajajihusisha na chochote kumuhusu Kendrick Lamar na utumbuizaji wake wa Super Bowl halftime show kwa mwaka 2025, na kile ambacho amekisema 100 ya kuwa Drake ametuma cease and desist kumuhusu Kendrick Lamar kutokuitumbuiza Not Like Us ni taarifa za uongo. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwenye mwendelezo wa wasimu kati ya wasanii hawa wawili. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.